Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne amesema lengo ni kuendeleza operesheni hadi pale vitendo vya uhalifu vitakapokoma, huku akiahidi kuwa watakaotoa taarifa hizo hawatatajwa.
Mwenye taarifa zinazohusiana na wahalifu wa ujambazi, taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwa jambazi akiwa na silaha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaahidi kutunza kwanza siri ya mtoa taarifa huyo, kutunza siri kwa kiwango cha juu, lakini wakati huo huo kumpatia zawadi nono pale pale baada ya kukamilika kwa kazi, kitita cha pesa za Kitanzania shilingi milioni 2.
Aidha, watuhumiwa wawili wa ujambazi wameuawa katika tukio la kufyatuliana risasi na askari wa polisi maeneo ya Tabata, Dar es Salaam, katika operesheni ya kikosi maalum cha kukabiliana na uhalifu.
Kilifanikiwa kufuatilia nyendo za watu ambao walikuwa ni wahalifu, na wahalifu wakabaini kwamba wanafuatiliwa na polisi. Walikuwa kwenye pikipiki nyeusi aina ya Boxer ambayo namba zake hazikusomeka. Walivyobaini wanafuatiliwa na polisi, walianza kufyatua risasi, lakini polisi waliwakimbiza wahalifu wale, wakaanguka na pikipiki. Wawili wakaanza kukimbia huku wakifyatua risasi, wakiwafyatulia risasi polisi, na polisi wakawajibika kujilinda na kuwafyatulia risasi ambazo ziliwapata katika sehemu mbalimbali za miili yao, na baadaye wakapata majeraha makubwa, wakakimbizwa hospitali, na baadaye, baada ya muda, walipoteza maisha.
Kutoka Dar es Salaam, Adam Damian, Radio Free Africa.